Mambo vipi, mambo vipi, mambo vipi? I hope kila kitu kipo safi kabisa. Karibu sana kwa ajili ya kupata taarifa zetu mbalimbali za kiburudani. Inchaje wako Rashidi Mbegani aka Mr Presenter ndo host ambaye nakupa taarifa zote ambazo unazihitaji kwa wakati huu. Sehemu ni moja tu, inaitwa Update na CMG. Leo tuko na P Mawenge aka P the MC, moja kati ya marapa hatari kweli kweli kutoka mitaa ya Tanzania. Unataka kufahamu jinsi gani ambavyo mkali huyu amekuwa akifanya muziki kwa kina, lakini vipi kuhusiana na kwa wale ambao wanahitaji kufanya kazi na mameneja hasa wasanii, ushauri wa bwana P the MC P Mawenge ni upi? Itakuwa ni baadaye baadaye hivi, lakini pia utapata nafasi ya kusikiliza story ya rapper Young Thug ambaye hivi sasa ameachiliwa uhuru kabisa. Na kwa wale wapenzi wa tamthilia ya Squid Game ambayo ilitoka miaka ya nyuma, naomba nikupe taarifa njema tu kwamba Disemba hii mzigo mpya wa season 2 inatoka. Oya, karibu sana. Yes. Bana, story ya kwanza inamhusu rapper mkali kutoka mitaa ya Kiwalani aka Kiwasaidi, anaitwa P Mawenge aka P the MC. Brother, karibu sana kwetu hapa leo kupitia Update na CMG. Hebu tuanzie hapa. Hivi umekuwa ukitumiaje nafasi yako kuendelea kulinda jamii kupitia muziki wako, brother?
Nitafanya yale ambayo naamini kabisa kwenye jamii ndio mambo sahihi kufanyika au mambo sahihi kupokelewa. Nisipofanya hivyo, maanake mimi nitakuwa mbinafsi sasa, sio msanii tena, kwa sababu ili uwe msanii ni lazima uwe umefanyia hadhira kitu. So kama najifanyia mwenyewe, maanake sijasimama tena kwenye engo ya usanii, nimesimama tu kwenye engo nyingine, sijui tuiteje, lakini jamii hainihusu, hivi navifanya kwa ajili yangu mwenyewe. Ila kama we ni msanii, jamii inakuhusu na inahitaji ufanye vile ambavyo jamii inahitaji kuvipokea, kujifunza kutoka kwako, inahitaji kunufaika navyo kutoka kwako. Kwa ili kuilinda jamii yangu, naangalia sehemu gani na madhaifu kwenye jamii yangu, ndio natumia hiyo kama silaha kwenye sanaa yangu ili niende kuziba ile nafasi ambayo pale ina matatizo. Tukiona vijana wengi wanaharibika na madawa ya kulevya ama uhalifu, basi tunatakiwa tusimame kwenye engo hiyo. Tunapoona kama juzi Asimwe albino yule amepigwa mapanga, watu wamemfanyia vitu vya ajabu, mtoto mdogo kabisa, jamii inatakiwa ifundishwe kuhusiana na kuacha hayo mambo. Kwa sisi sasa kama wasanii, hivyo ndio vitu tunatakiwa tudeal navyo. Sisi kama wasanii tunatakiwa tuiambie serikali vitu gani ambavyo jamii ama umma ama watawaliwa au wanaoongozwa wanahitaji ili haya mambo yasijitokeze. Tunahitaji kuongea vitu kama hivyo. Kwa hiyo ndio maana ya kuwa msanii na ndio maana ya kuilinda, kuipigania au kuitetea jamii yako.
Okay. Na ushauri wako kwa wasanii ambao kiukweli wamekuwa wakiutumia umaarufu na nafasi ambazo walizonazo, unaweza kuwaambia kitu gani mwanetu?
Kwanza kabisa niwaambie tu, ukiwa msanii maanake umechagua kusimama mbele ya watu wengi sana. Ukiwa maarufu maanake ni kwamba watu wengi wanakufahamu, ndio maana umekuwa maarufu. Kwa hiyo hao wanaokufahamu una kipi cha kuwa ofa kinachoweza kuwa na faida kwao. Hiyo jamii unayojenga ndio itakuwa jamii yako pia. Uwe msanii, kesho na kesho kutwa utakuwa na familia yako, una ukoo wako ambao unakutazamia. Haupendi upitie yale mabaya ambayo wewe unataka uyaseme kwenye sanaa yako. Kama unatuimbia matusi, sio kwamba jamii zetu tu ndo zinaharibika na matusi, mpaka jamii yako, watoto wako, ndugu zako nao wana watoto wanakuangalia kwenye TV, wanakusikiliza, unawaharibu pia na hao. Sio tu jamii hiyo ya hadhira ambayo wewe unaifanyia huo uchafu kwenye sanaa yako ndio unaiharibu, ndio inachukia peke yake, mpaka ndugu zako nyumbani wanachukia. Ni kwamba tu kwa sababu wewe ni ndugu yao, mtakutana kwenye hizo send off, mtakutana kwenye harusi, mtapeana mikono, mtafurahi, lakini moyoni mwake anasema kabisa huyu ni mmoja kati ya watu wanaoniharibia watoto wangu. Kwa ndugu yako kama anakufikiria hivyo, pata picha watu wengine wanakufikiriaje. So let us stay positive kwenye hizi sanaa zetu na umaarufu tulionao ili kujenga jamii iliyo positive.
Mimi nafahamu P the MC sijawahi kusikia akiwa chini ya management fulani. Kama basi ipo itakuwa ni management fulani hivi ambayo itakuwa iko low key sana hivi. Ushauri wako kwa wasanii wenzio ambao wanatamani au kuhusiana na masuala ya management ni nini, brother P the MC aka P Mawenge?
La mwisho kabisa niwaambie tu wasanii kuhusu management. Unapo sign na management, hakikisha kuwa hiyo management umeiuliza ama umeihoji kuhusiana na hayo mambo makubwa. Utanitafutiaje mimi shows? Utanitafutiaje mimi deals?
Mimi collabos? Utanitafutiaje mimi tuzo? Utanijengeaje mimi mahusiano mazuri ya kwa wasanii, kwa watu wa biashara, kwa watu wa muziki ndani na nje ya nchi? Huyo ndio anafaa kuwa manager kama anaweza kufanya hivyo vitu. Lakini kama umemfuata mdingi fulani kwa sababu ana duka la vifaa vya ujenzi au anamiliki baa, ukasema yule mzee bwana nimemuomba awe meneja yangu, mtakuja kugombana tu, kwa sababu itafika time utahitaji vitu ambavyo sio vya kimeneja tena, ila ni vya mzazi kwa mtoto wake. Huwezi kumwambia meneja yako mdogo wako kafukuzwa ada shule, yeye ndo atoe hela mfukoni akupe ukalipe ada. Yeye mwenyewe unakuta mtoto wake pia kafukuzwa ada huko, lakini anahangaika ili akishe mziki wenu uweze kuleta matunda, wewe upate pesa ukamlipie mdogo wako ada na yeye apate pesa akamlipie mwanae ada. Kwa wasanii wawe makini sana na haya mambo wanapotaka kuwa under management. Management zinapata shida sana kweli ku manage wasanii, kwa sababu wasanii wengi anaamini akiwa amepata management maana yake amepata mtu wa kumrahisishia maisha yake binafsi. Sasa sio sanaa tena, yani anaweka mbele maisha yake, sio sanaa. Ndio unakuta msanii analalamika, nimegombana na meneja yangu sababu hajanilipia kodi, au nimegombana na meneja yangu kwa sababu mamangu alikuwa anaumwa nikamuomba meneja hela akaninyima. Meneja ni mtu ambaye yeye anakuja kuchezesha mipango ili wewe kama msanii sasa uweze kurahisisha njia ya kufanikiwa kupitia sanaa yako, ili ikija pesa wewe upate na yeye apate. Kwa manager anaweza akaja hana hata shilingi 10, lakini ana fikra kuu kabisa za kuweza kuendesha mipango mizuri ya sanaa yako. Ndio maana ya manager.
Asante sana P the MC P Mawenge leo kwenye Update na CMG. Bana, story nyingine ambayo nayo inatoka mitaa ya Marekani ambayo inamhusu rapper Young Thug ambaye tayari ameachiwa huru kutoka jela baada ya kuingia makubaliano maalum, nazungumzia plea deal, ili kupunguziwa adhabu ya kifungo. Rapper Young Thug amekiri makosa mawili ya kukutwa na silaha, matatu ya dawa za kulevya. Thug amehukumiwa katika mahakama ya Georgia na Jaji Wick na kifungo cha miaka 40 ikiwemo muda aliotumikia jela. Sasa miaka 5 imeondolewa kwa kutokana na muda ambao aliotumikia tayari jela, na atatumikia miaka 15 kifungo cha nje huku akiwa chini ya uangalizi. Miaka 20 atarudishwa rumande endapo atakiuka masharti ya kifungo cha nje alichopewa na mahakama. Sasa utakumbuka rapper Young Thug alikamatwa na kushikiliwa katika gereza la kitongoji cha Fulton tangu mwezi Mei mwaka 2022, ambapo alifunguliwa kesi dhidi ya umiliki makundi yanayojihusisha na shughuli za uhalifu, kukiuka sheria inayopambania na mambo ya rushwa, nazungumzia RICO, na kukutwa na silaha, dawa za kulevya pamoja na kujihusisha na genge la wahuni. Rapper Young Thug ni mwanzilishi na mmiliki wa lebo ya muziki inayojulikana kama Young Stunna Life Records, ambayo inamiliki wasanii kama Gunna, Lil Durk na wengine. Sasa hichi ni kipande kifupi ambacho kinamuonesha rapper Young Thug alipokuwa anatoa maneno ya msamaha kwa mama yake, familia yake, meneja wake na watoto baada ya jaji kumpa nafasi ya kusema chochote kabla ya kuhukumiwa. Anasema kwamba yeye ni mtu safi, mtu mzuri na kwa kweli ana moyo mzuri.
All right, Mr. Williams, is there anything that you want to say?
Yes, ma'am. I take full responsibility for my crimes or my charges. I want to say sorry to my family, my mom. My mom got 11 kids. I can't say all their names. My managers, my kids that's not here. Really everybody that got something to do with this situation, I want to say sorry for just having so much time investing into this, and I am a smart guy. I am a good guy, and I really got a good heart. I find myself in a lot of stuff because I was just nice or cool, and I understand that you can't be that way when you reach a certain height because it could end bad, and it don't really have to have nothing to do with you, but it could end bad and it could fall on you. And I know the choice is yours, it's up to you. And I hope that you allow me to go home today and just trust in me to just do the right thing and never see you again unless it's at a bar in the future or something. Just out of this type of situation, I promise you I won't ever be in this type of situation again. I'm going away. I've learned from my mistakes. I come from nothing and I've made something, and I didn't take full advantage of it.
I'm sorry. Through these last 2.5 years of my life, you are really, truly, honestly, the best thing that has happened to me because you made everything fair for me. And
Na taarifa ya mwisho ambayo nafunga kurasa kwetu leo kupitia Update na CMG ni kwa wale wapenzi wa series ya Squid Game ambayo tayari wamesema kwamba Disemba 26 mwaka huu itatoka season ya pili. Hii ni moja kati ya series maarufu sana duniani. Utakumbuka ya kwanza ilitoka ilikuwa ni Septemba 17 mwaka 2021 na ilikuwa ni moja kati ya season ya kibabe sana ikiwa na episode kama 9 hivi kutokea mitaa ya Korea. Hii ni moja kati ya season ambayo ilikuwa ikionyesha jinsi ambavyo unaweza kucheza game. Yaani mnacheza game alafu ukishindwa unakufa, ukishinda unapata uhai. Mashabiki wote wa Squid Game, nikiwepo mimi moja wapo bwana Mr. Presenter, tunasubiri sana kwa hamu Disemba hii mwaka 2024. Ebana, asante sana kwa kuifuatilia Update na CMG, na kwa leo naomba nifunge ukurasa hapa na naomba nikupe taarifa njema tu kwamba ili uweze kupata taarifa zetu mbalimbali kwa wakati, basi usisahau kutusubscribe kupitia akaunti yetu ya YouTube kwa jina la CMG Music Group. Lakini pia usisahau comment, like, comment na kushare ili pia uweze kuengage kwa taarifa mbalimbali. Mimi ni Rashidi Mbegani aka Mr. Presenter. Ni check Instagram kwa jina la Mr. Presenter underscore.